Ni vigumu sana kuamini kama tunaweza tukaenda robo fainali wote. Mimi kwangu nilikuwa na imani sana na timu yetu ya taifa kwa maana ya ubora wa ligi yetu na wachezaji ambao tulionao, na nilikuwa naamini kabisa tutafika robo fainali. Kidogo kama nilikuwa na wasiwasi na wenzetu kutokana na ligi zao zilivyokuwa, lakini tumeona wamecheza na wenyewe vizuri na wamefanikiwa kuingia robo fainali, ambayo ni jambo zuri na la kujivunia, lakini ni kama picha nzuri ya kwenda AFCON kwa maana ya kutengeneza confidence na ile nguvu ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwamba tulikuwa tunaonekana ni tofauti kidogo. Kwa ukiangalia kwa kipimo cha ukanda, sisi ndio ukanda dhaifu tunaonekana kwa maana ya soka. Kwa hiyo ni mabadiliko yanaonekana yanakuja kwenye soka la Afrika, kuinuka kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na niseme sasa ndio umefika wakati wa kipimo sahihi. Kipimo sahihi kwa sababu nikiangalia ninaamini hata kama utafuatilia robo fainali ngumu zaidi katika michuano hii ya chani ya msimu ya mwaka huu ni ile ya kwetu, kwa sababu tunakwenda kukutana na bingwa ambaye nafikiri hakuna amechukua mara mbili zaidi kama Morocco. Lakini pia ubora wa Morocco na ufahamu kutokana na clubs zao na level yao. Unajua Morocco ukiwaangalia kwa hadithi hadithi za watu utaambiwa labda ni watu ambao tunafanana nao, lakini kwa maana ya level ni watu ambao wako juu. Lakini inawezekana pressure ikawepo pia kwa sababu Morocco walifungwa na Kenya. Kufungwa na Kenya haina maana sisi ndio tunaweza tukawafunga kirahisi. Na hata ukiangalia Kenya waliwafunga kwenye hatua gani, haikuwa hatua ya mtoano. Kwa maana yake hilo lisiwe sehemu ya kipimo chetu sisi, badala yake maandalizi ya kutosha na nia ya kutaka kufanya vizuri ili kuhakikisha tunavuka, kwa sababu mimi ninaamini kama Taifa Stars itavuka mtihani wa Morocco na kwenda robo finali, nusu finali, mimi ninaamini nafasi ya finali iko kwa kiasi kikubwa sana.
Tumeona hamasa zimeanza, lakini pia dua nyingi baada ya kupangiwa na Morocco. Tumeona wasemaji wameungana kutia hamasa kwenye timu, lakini kuna watu wameigawa. Kuna wengine wanaona safari yetu ishaishia hapa, lakini tulichokipata ni kizuri, lakini wengine bado wana imani kwamba tuna uwezo tukawafunga Morocco.
Hili la safari yetu imeishia hapa, nafikiri lina mafunzo mengi sana ya kupitia, lakini moja ya funzo ambalo liko karibu sana ni lile la jana katika mechi kati ya Uganda na South Africa. Kuna mashabiki ninaamini hawakupata nafasi ya kuyaona mabao ya timu yao ingawa walikuwa pale uwanjani. Mabao mawili ya Uganda hawakupata nafasi ya kuyaona. Walipata nafasi ya kuona mabao manne, kwa maana mabao matatu ya South Africa na moja la Uganda. Wakatoka. Wako walibahatika kurudi wakaliona bao la mwisho la Uganda ambalo limeivusha Uganda. Tusikate tamaa mapema. Bado tuna nafasi. Ukubwa wa Morocco na sisi kweli wao ni wakubwa, lakini tuna records nyingi tu hata kwenye clubs zetu. Na umeona hata Yanga na Simba ukiachana Morocco tu, ule ukanda wa Afrika Kaskazini ambao ndio ukanda bora zaidi, tumefanya mengi makubwa kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo linawezekana kabisa kwa Taifa Stars yetu hii ambayo ni Taifa Stars ina mabadiliko makubwa, ina vijana wengi zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri. Lakini tutafanyaje vizuri? Mojawapo ni imani ya mashabiki, imani ya Watanzania wapenda mpira kwenda kuiunga mkono timu yake. Kuna watu wamekuwa wakisema watu hawajitokezi kwa wingi viwanjani. Mimi naona wanajitahidi, lakini ni kuongeza tu ile juhudi kwamba kwa sababu Tanzania tuna sifa ya kuwa na ushabiki uliopindukia wa soka. Sasa hiki ndio kipindi cha kuonyesha Afrika kwamba sisi kweli, unapozungumzia kwa mashabiki, sisi ndio na mashabiki bora. Ukijumlisha leo mashabiki wa Simba na Yanga, imagine ikiwa Yanga peke yake wanajaza uwanja, ikiwa Simba peke yake wanajaza uwanja. Sasa wakiwa wote hawa wanashindwaje kuujaza uwanja? Kwa hiyo nafikiri tuwekeze mapenzi yetu kwenye timu ya taifa, tuende kwa wingi kwenda kuungana nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kuvuka kwenda nusu finali dhidi ya Morocco.
Kwa kiasi gani hamasa inapelekea kupata matokeo uwanjani, kwa sababu tunaambiwa shabiki mchezaji wa 12 na kwa ukiangalia kwa sisi Kenya na Uganda, sisi tunaonekana kama tumedorora sana kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo kwa kiasi gani hamasa inamsaidia mchezaji kupata matokeo kwa uzoefu wako?
Kwa experience kwanza yangu ndogo, hata kwa uwezo wangu mimi niliocheza kiwango si kikubwa sana. Mashabiki wanakufanya usikie unataka kushinda, kwa sababu kila unapokuwa unacheza unahisi hautakiwi kuwaangusha, unatakiwa kuwapa kile ambacho wamekifuata uwanjani. Kuja kwao uwanjani kuna kufanya wewe uwe na deni. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kukimbia siku hiyo kilomita 2 tu uwanjani, unaweza ukakimbia mara mbili yake au zaidi, kwa sababu unataka uwaonyeshe mimi ninawapigania. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwepo uwanjani pale na watu kushangilia kwa nguvu, kwa sababu pia kwenda uwanjani bila kushangilia pia na yenyewe haisaidii.
Ni vizuri kuwa uwanjani pale na kushangilia kwa nguvu, kuhakikisha waliokuwa pale chini, kwa sababu unajua kwa sheria za mpira wale waliokuwa pale chini hawawezi kupata msaada wako wewe kwa wewe kuingia mle ndani. Wanapata msaada wako wewe kwa zile kelele zako na ile appearance yako kwamba uko pale kwa ajili ya kuwaunga mkono, kwa sababu kwa mchezaji obvious akimwangalia shabiki kule juu wanapokuwa wamejaa, wanajua wamekuja kwa ajili yetu sisi. Na niwaambie kitu kimoja kingine ambacho kama umeona watu wanalalamika, mbona mashabiki hawaendi uwanjani? Hapa pia tulikuwa tuna timu ambazo hazina mashabiki wengi uwanjani. Ukiangalia opponent kama Kongo, Kongo ilikuwa na watu wengi sana uwanjani, mashabiki wao wanajitokeza kwa wingi. Kongo hakuwa kwenye group ambayo ilikuwa Dar es Salaam. Sasa mfano sasa hivi tunaanza ile shifting ya groups kwa sababu ya hatua ya mtoano. Watakapokuja Morocco hapa, tutarajie kuona watu wengi wa Morocco wako uwanjani. Kwa hiyo Watanzania itakuwa sio jambo zuri sisi twende tukafunikwe na Morocco pale uwanjani. Badala yake tunahitaji kuwaona Watanzania wengi hadi wale Morocco wapate ile feeling ya kwamba kweli sisi ni wageni. Sio itokee wao waje ifikie sisi tulio nyumbani tuanze kujiona ni wageni sisi. Kwa hiyo tutapoteza hata ile advantage ya home advantage.
Jembe, kuna story ya Selemani na Wydad na
Fountain Gate akawa ameenda Wydad, amerudi timu top 5 ya timu bora za Afrika, Simba, timu ambayo kwa ranks za CAF ndio timu kubwa zaidi, timu ambayo ukiiweka pale Morocco, timu ya kuifanisha nao sasa hivi imebaki ni Wydad. Kwa angalau ipo Raja Casablanca, si ndio? Kwa hiyo ni haki kufanya hivyo kwa sababu Simba wamecheza fainali na Berkane, si ndio? Wamecheza Simba fainali na Berkane, wamecheza na timu ya Morocco. Hata ukiangalia average yao walipotolewa na kadhalika. Kwa hiyo kwa yeye kurudi Tanzania, amerudi kwenye timu kubwa, timu ambayo angekuwa amesema amerudi, amekuja ameitwa mkopo Fountain Gate, tungesema amedrop sana. Tusimkatishe tamaa mwalimu. Mimi kwangu ninaona amekuja kwenye timu nyingine kubwa ambayo ina nafasi ya kumpa yeye nafasi ya kwenda mbali zaidi kwa maana ya acceleration. Kwa sababu mkumbuke kitu kimoja, Simba inashiriki Champions League. Kwa hiyo mwalimu kwa experience yake ya msimu mmoja akiwa na Wydad, si ndio, inamuongezea confidence, inamfanya na ukumbuke, kama unakumbuka mashindano amepita, amecheza mashindano gani?
Udi.
World Cup.
FIFA Club World Cup. Kwa maana yake lazima utatarajia tuonyeshe confidence tofauti na aliyokuwa nayo wakati akiwa Fountain Gate. Kwa hiyo Simba imesajili mchezaji mkubwa, tusimchukulie kama mchezaji mdogo, na yeye sasa ndo atakuwa na kazi hiyo ya kuprove. Na tuachane na hilo, sisi wa Tanzania tuna ile kwa sababu ni mchezaji ni Mtanzania, basi tuamini kila mchezaji Mtanzania tu ni mdogo, lakini ameingia kwenye rekodi ya kuwa wachezaji wachache wa Tanzania. Nafikiri sasa amekuwa mchezaji wa tatu wa Tanzania kucheza FIFA Club World Cup. Maana wachezaji wawili wa kwanza ni Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, lakini amekuwa yeye watatu na sasa hivi hatuna mwingine.
Ni bwana Samata.
Kwa hiyo tusimfanye akaonekana kama amekuwa mchezaji mdogo kwa sababu karudi Simba, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa na amesajiliwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ninaamini yeye sasa akawa na kazi ya kuprove au kuwaonyesha watu kwamba kile alichokipata akiwa Wydad hakikuwa yani kama upungufu, badala yake kimemuongezea kitu zaidi. Sasa tumwachie yeye, na uzuri wa mpira unachezwa uwanjani.
Pengine watu hawafahamu hili. Kwa nini timu inamtoa mchezaji kwa mkopo? Aidha ni kumtafutia nafasi ya kucheza zaidi ili kuboresha kiwango chake au kukilinda kiwango chake. Yaani pengine utufafanulie, kwa sababu watu wengi wanaamini kuna negativity kwamba ameondoka kwa sababu mbovu, amefeli. Pengine kwenye hili swala la mkopo tujaribu kutoa elimu kwamba mchezaji ananufaika vipi anapopata hiyo advantage ya mkopo kwenda sehemu nyingine tofauti na timu yake ya mwanzo.
Unajua mkopo ni kwamba kwa mahitaji ya kocha aliyopo anaonekana kwa vile anavyovihitaji na alternative alionayo ni bora zaidi kuliko wewe. Yaani kocha anaona kwa mtu anayemhitaji kwa aina ya uchezaji anamhitaji mtu mwingine zaidi ya wewe, lakini tayari wewe ulikuwa umeshasajiliwa pale. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kocha, kocha anasema na mimi naomba uniachie Ali na Hussein, huyu Saleh bwana yeye anaweza akaenda. Kwa hiyo maana yake unaweza kaenda, lakini mara nyingi klabu itamtoa mkopo mtu kwa mambo mawili matatu, lakini mojawapo ni kwamba inaweza ikawa inamhitaji wakati mwingine. Jambo la pili, huenda mkataba wako unaisha, kuliko kuuvunja, labda inaweza kuwa bei kubwa zaidi. Kwa basi kama kuna klabu ambayo ina uhusiano nayo au inamhitaji huyo mchezaji, mchukue kwa mkopo, imhudumie kwa niaba ya huu mkataba. Halafu ukiisha sasa, ule mchezaji atakuwa huru anapotaka kwenda.
Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya mambo kimkataba, lakini kimahitaji ya makocha kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo mwalimu inawezekana kwa mahitaji ya kocha alionaye, ameona wale alionao ni bora zaidi yake yeye, lakini kwa umri wake yeye, si ndio, ana nafasi kubwa ya kujikuza zaidi na kuwa bora zaidi. Na mimi ninaamini atafanya vizuri sana kwa sababu ni mchezaji tayari mazingira ya hapa anayajua, lakini amepata more experience ukilinganisha na wakati akitoka hapa kwenda Fountain Gate. Kwa hiyo kama nilivyosema toka mwanzo, tusimkatishe tamaa. Ametoka kwenye timu kubwa, yeye ni mchezaji mkubwa na amesajili timu kubwa.
Jembe ameenda Simba. Selection ya kwanza Simba ni Dese Mukwala. Kuna Teba Mbida, ingawa kuna story kwamba naye huenda akapewa thank you. Lakini yupo Jonathan Sowah naye sema ni mwalimu. Maana yake Fadlu Davids anaenda kwenye msimu akiwa na picha ya Dese Mukwala ambaye amemaliza msimu akiwa na namba nzuri. Kwa hiyo ana kazi kubwa yeye na Jonathan Sowah kuigombania nafasi mbele ya kocha Fadlu Davids. Unaiona hiyo nafasi yeye akiwa Mtanzania compete na wachezaji wa kigeni.
Mimi naiona vizuri sana kwa sababu hata kwenye kikosi cha Simba tuna wachezaji mfano nikutolee mfano kwa Simba hapa hapo. Msimu uliopita Simba isajili wachezaji wa kigeni akiwepo Kojefu kwenye nafasi ya kiungo wa mkabaji, ikamsajili pia na Kagoma. Mwisho Kagoma lakini mwisho amekuwa Kagoma.
Na Debora akiwemo Kagoma.
Kwa hiyo maana yake fair pale ilipo kuna fair competition, kwa maana ukiwa na uwezo kocha hata angalia uraia wako. Hiyo ni la kwanza, lazima watu waliweke kichwani. Watakachoangalia ni huduma yako ina faida kiasi gani. Kwa hiyo kweli kocha sasa hivi alishamuona vizuri Dese Mukwala, lakini kama tayari amekuja mwalimu na ataonyesha na uwezo, na bahati nzuri kama umemwona Fadlu ni kocha anayetoa nafasi kwa maana ya rotation kubwa sana. Msimu uliopita uliona. Kwa hiyo atampa nafasi. Niwakumbushe kiwango cha Mutale kilikuwa kimekataa, lakini Fadlu ndo anapaswa kupongezwa kwenye hiyo, kwa sababu he kept giving him chance again and again again and again mpaka yule bwana akakaa vizuri. Amerudi leo, hata hivi umeona msimu umeisha, kila mtu hakuwa anazungumzia tena, lakini kama unakumbuka miezi miwili nyuma kabla ya hapo, kila mtu alikuwa anasema huyu aondoke, tumepigwa tumepigwa, lakini kocha alikuwa anaamini huyu ana kitu. Kwa mimi ninaamini kwa aina ya kocha kama Fadlu na benchi lake la ufundi, mwalimu anaweza akafanya vizuri, na siku nyingine ikawa sio Dese tena, akawa ni mwalimu. Lakini type ya mwalimu pia, aina ya uchezaji wake ukiangalia, ni mchezaji pia ambaye anaweza akatokea pembeni. Yaani si mchezaji unayemtegemea asimame tu pale katikati, lakini anaweza akacheza kama inside 10 pia. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye kwangu mimi namuona kwa mbele pale ni versatile na anaweza kawa na msaada mkubwa. Unaweza ukashangaa siku nyingine anashindana na Kibu kwa kulia atokee pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anamuongezea choice ya kutosha kocha Fadlu na benchi lake la ufundi, lakini na yeye inampa nafasi kubwa ya kuweza kupambana na kupata nafasi ya kucheza.
Michezo miwili Simba wamecheza kirafiki. Mchezo wa kwanza wakicheza Ismailia wakashinda goli 2-0. Mchezo wa pili wamecheza Cairo wamepoteza bao 4-3. Wastani wao unawazungumziaje namna ya kushinda na pia namna ya kuzuia?
Kwa maana ya wastani manake wana bao moja zaidi kwa waliofunga na chini moja kwa waliofunga. Sio mbaya, lakini ni vizuri kwa sababu kocha anakuwa anapima timu. Mimi naamini kufungwa mabao manne manake kuna vitu au kuna matundu ambayo yamesababisha yale mabao. Haufungwi bila makosa. Kwa hiyo kuna kitu Simba watakao kifanyie kazi. Lakini kumekuwa kuna katabia kamoja ambacho nilipenda nikazungumzia na mimi kamenikera. Na mimi nikikerwa, napenda niseme ukweli bila kujali kuna mtu anafurahi na mtu ananuna. Baada ya Simba kufungwa na MP, nimeona kama vile hata kwenye page ya Simba posti tena ikawa imeonekana kama imepotea, kama hamna issue, kama mimi nimeshangaa. Otherwise unithibitishie kama labda Simba basi hawakupoteza ule mchezo. Lakini kama umepoteza mchezo mazoezi, kama umepoteza mchezo wa mashindano, people needs to know. Kama uliweza kuwaambia watu umefungwa bao 2, basi waambie watu umeshinda bao 2, waambie watu umefungwa bao 4. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mpira, na wakati mwingine mimi huwa naona ni vizuri zaidi timu ikipoteza pia kwenye pre-season, inaweza kumsaidia mwalimu kuitumia hiyo kama case study kuwaonyesha wachezaji wake, hapa mlifanya kosa hili, tukicheza na timu kama fulani inapocheza hivi, hii itakuwa shida, hii itakuwa shida, namna hiyo. Hakuna haja ya kuficha umefungwa kwenye football.